Anza uwanja wa Amani mpaka hapa katika viwanja vya Kisonge. Hii ni neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu ya afya. Maana bila kuwa na afya tusingeweza kufika, wengine wangalidondoka njiani, wengine hata wasingeliweza kufika pale tulipoanzia, lakini yote tumepewa neema hiyo na inshallah tumeweza kuitumia kwa lengo hili hasa tulokusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa dakika 3 za kuzungumza, lakini dakika 3 kwanza nyingi. Isipokuwa nitumie fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wameshiriki katika matembezi haya na hasa hasa vijana wetu. Matembezi au mazoezi ni sehemu ya mazoezi, na mazoezi ni afya, na afya ndio kila kitu kama nilivyotangulia kusema. Afya ndio ambayo itawezesha tuweze kusoma vizuri, kujifunza vizuri tukiwa katika vyuo vyetu na pia tukiwa katika sehemu yetu ambayo tunawafanyia mafunzo ya vitendo. Tuendelee kufanya mazoezi, tuendelee ni kujifunza, kwani kujifunza ndiko kunatupelekea katika kupata ajira. Mafunzo ya amali ni ajira.
Kutoka viwanja vya Amani mpaka kufikia hapa katika mnara wa Mapinduzi. Lakini pia nikushukuru wewe mgeni rasmi, tunaelewa majukumu mlokuwa nayo na ratiba yako hasa hii leo pia imejaa, lakini umeweza kukubali ombi letu na kujumuika nasi. Asante sana mheshimiwa. Lakini pia niwashukuru wale vijana wote walioshiriki katika vyuo tofauti, pamoja na ile jumuiya ya vijana, pamoja na bendi yetu iliyotuongoza tokea kule mwanzo mpaka hapa, pamoja na ndugu zetu wa polisi kwa kutulinda amani yetu mpaka tumefikia hapa. Ndugu mgeni rasmi, kuanzia tarehe 9 mwezi wa 6 tulizindua wiki ya mafunzo ya amali. Tunaelewa wizara yetu ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa hivyo mkoa wa mafunzo ya amali ndio huu. Sasa katika wiki hii ambayo imeanza tarehe 9 na tutahitimisha tarehe 15, tumejipangia maonesho ya kazi za vitendo zinazofanyika katika vyuo vyetu. Wengine pia wanapata fursa ya kuweza kujitangaza zaidi, na ndiyo madhumuni ya hii wiki ya vyuo vya amali, kuweza kupeleka uelewa kwa jamii, kujua umuhimu wa mafunzo ya amali na kupata kuja kudadisi, kuelewa, hasa kujua kwamba ndani ya vyuo vya amali kuna vitu gani vinavyofanyika.
Ndugu mkurugenzi mkuu wa vyuo vya amali, ndugu Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu, katibu mkuu mstaafu, mkurugenzi mkuu wa vyuo vya amali mstaafu, mwalimu mstaafu, lakini mwalimu huwa hastaafu, walimu mbalimbali. Lakini pia nimemuona hapa mwalimu wangu wa darasa, Mwalimu Chalamila, nimemuona. Kwa hivyo ninajua watembeaji wenzangu, wanafunzi wenzangu, mko na Mwalimu Chalamila katika vyuo vya amali, ni mwalimu wangu wa darasa.
Kaweza kufika, maana alikuwa anaumwa.
Ukiniuliza mimi formula ya quadratic equation kasomesha nani, ni Mwalimu Chalamila. Chalamila oye!
Oye.
Chalamila oye!
Oye.
Ndugu mkurugenzi na watembeaji wenzangu, kwanza kabisa sina budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima kwa sote kukutana hapa asubuhi ya leo. Tumeweza kutembea katika kutoka viwanja vya Amani hadi hapa. Lakini pili, niwashukuru makamanda wetu vikosi vya ulinzi na usalama, wale waliokuwa mbele yetu katika matembezi, vijana wetu, makamanda wetu waliotupigia bendi, waliokuwa wanatulinda kona zote mbele na nyuma. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa salama na amani, tumekuja hapa vizuri bila matatizo yoyote. Lakini niwashukuru sana watembeaji wenzangu, manake najua alikuwa anauliza vijana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu ataweza? Lakini kila nikimtizama bavuni kwangu alikuwa ananitoka kuliko mie. Nasema kumbe bado mkuu wa mkoa mstaafu, mwalimu mstaafu, katibu mkuu mstaafu yuko fiti. Katibu mkuu mstaafu, mkuu wa mkoa mstaafu, mwalimu mstaafu oye! Mkurugenzi mkuu wa vyuo vya amali oye! Lakini tatu, niwashukuru sana sana waandaaji kwa kuja na wazo hili la kuandaa matembezi, lakini pia kuweka hapa maonesho haya ya tamasha mbalimbali kuonesha Vitu ambavyo vimetengenezwa na wanafunzi wanaojifunza katika vyuo vya amali. Kuna msomi mmoja nimemsahau jina, alisema kazi ya mkono, yani vocational training, ndio kazi ambayo inaweza ikamuokoa mtu katika maisha yake, kwa sababu unaweza ukafanya kazi hiyo hata ukiwa umestaafu, hujastaafu, bado kazi hiyo itakuwa inakulinda. Kwa hivyo vocational training oye! Vocational training oye! Ndugu mkurugenzi mkuu, mimi nimefurahi jana nilipopatwa kuletewa barua, ulikuwa muda umepita, lakini nikasema kwa sababu wanafunzi wenzangu wameandaa na tutatembea. Kama tunavyojua matembezi ni mazoezi na mazoezi ni afya, lazima nikasema leo nitakuja, na nimekuja, nimewahi na tumetembea pamoja. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja na wazo hili, lakini kuna jambo limenifurahisha sana, ndio maana nikasema mimi nitajihimu kutokana na schedule yangu leo iko very tight, lakini nikasema nitakuja, kwamba tunakuja madhumuni makubwa ya kutembea itakuwemo na uchangiaji wa damu. Nikasema lazima niweze kuhudhuria, hasa ukizingatia kwamba mie ndio naibu waziri wa afya, lakini wacha unaibu waziri wa afya, ni kwamba damu ni uhai, kweli si kweli? Na lazima tupate damu. Tumekuwa tumechangia damu, tunakuwa kila siku tunapata matatizo ya damu, sote ni wagonjwa watarajiwa au wagonjwa. Sasa lazima tuweze kuwa na utu na ubinadamu wa kuweza kuchangiana damu kwa yule ambaye anahitaji. Na hitaji la damu kwa Zanzibar ni kubwa, tunahitaji lita nyingi kwa sababu matumizi yake yapo kila siku, watu wetu tunaumwa kila siku. Sasa lazima tuwe na moyo, tuwe na utaratibu wa kuhakikisha tunachangia damu kila mwezi. Mkurugenzi mtendaji, nikushukuru na niwashukuru watembeaji wenzangu kwa kutembea, lakini kwa kuja na wazo hili. Ni matumaini yangu leo hapa karibu lita 200 au 300 za damu tutaweza kuzipata kwa matumizi mbalimbali katika mahospitali yetu Unguja na Pemba. Naomba kusema tuna hitaji kubwa la damu, tuna upungufu mkubwa wa damu, na damu ni hitaji la kila siku. Lakini chengine naomba kusema tuko hapa, kilichotufanya tukusanye hapa ni vocational training, elimu ya mafunzo ya amali. Ni kweli ni sababu nzuri sana, tumeona vitu mbalimbali ambavyo vimetengezwa na wanafunzi wetu waliokuwa katika vyuo vya amali. Kwa hivyo mie leo nimefurahishwa maonesho haya, najua yatakuwa kwa siku nyingi, na watu wangu wa kuchangia damu nitawaomba waendelee kukuweko hapa wakiwa wanachukua na kukusanya damu kwa sababu ya mahitaji yetu ya kila siku kwa matumizi ya mwanadamu katika mahospitali yetu. Mahospitali yetu Zanzibar yako mengi, na tumeona jitihada ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa awamu ya 8 Dr. Hussein Mwinyi wa kutaka kuhakikisha kwamba tunainua, tunaleta mapinduzi ya afya Zanzibar. Tumeona sote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais tunajenga hospitali 10 za wilaya. Kila wilaya Zanzibar kutakuwa kuna hospitali ya wilaya. Kila mkoa Zanzibar kutakuwa kuna hospitali ya mkoa. Umeanza mkoa wa mjini Lumumba, lakini pia hospitali ya Mnazi Mmoja inakwenda kuwa kweli hospitali ya rufaa, kuhakikisha kwamba anopelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kutakuwa amekuwa rufaa amepelekwa. Lakini cha kufurahisha ni kwamba sasa Zanzibar tunakwenda kuinua huduma ya afya. Sasa katika kuinua huduma ya afya Zanzibar, lazima kutakuwa kuna mahitaji mbalimbali. Sasa huduma yenyewe tunataka wataalamu, utaalamu, vifaa tiba na dawa. Yote hayo Zanzibar sasa tunasema waziwazi kwamba kwa jinsi tulivyojipanga na mikakati tulionayo kwamba Zanzibar huduma ya afya itaboreka na itakuwa tuna huduma bora kwa wananchi wetu. Sasa lazima hitaji la damu litaongezeka, tutakuwa tunahitaji damu nyingi, mahospitali yatakuwa mengi. Kwa hivyo naomba sana mkurugenzi mkuu, kama linawezekana basi jambo hili lifanyike kila mwezi. Tunakokwendea huko tutakuwa tunahitaji damu nyingi, mahospitali yetu ni mengi, na hakuna mtu atakayeweza kutoka Marekani, Canada, Ghana au Malawi kuja kutuchangia damu. Lazima hitaji la kuchangiana damu tulifanye wenyewe sisi Wazanzibari kwa Watanzania, tuchangiane damu, na hiyo ndivyo watu wote duniani wanavyofanya. Ni matumaini yangu kwamba jambo hili litakuwa ni jambo endelevu, kwa sababu damu linahitajika kila siku. Kila siku damu tunahitaji na kila siku tunatumia. Ukienda Mnazi Mmoja na mahospitali mengine utaona jinsi gani watu wanavyokimbizana kukimbilia pale blood bank Amani, wanataka damu.
Kwa maana hiyo damu ni uhai, damu inahitajika sana, kwa sababu tunaweza, ili tuweze kutumia kuishi tunahitaji damu. Ni matumaini yangu mkurugenzi, jambo hili tunakushukuru sana, tunawashukuru walioandaa, tunashukuru watembeaji wenzangu, na ni matumaini yangu watachangia. Naliomba sana jambo hili liwe endelevu na liendelee, tuhakikishe tunachangia damu. Ndugu mkurugenzi mkuu, leo tuko hapa katika viwanja vya Mapinduzi Square. Ni matumaini yangu jambo hili pia litafanyika kwa kila mkoa, ndio linafanyika kila mwezi, huwa na rotate, labda mkoa mjini leo, mkoa kusini, mkoa kaskazini, mkoa kusini Pemba, mkoa kaskazini Pemba. Yote haya iwe katika hitaji la kuchangia damu ili tusiweze kupata matatizo kwa wagonjwa wetu wanaolazwa mahospitali na wahitaji damu. Bila damu hatuwezi kuendelea. Sasa leo nitataka hapa kila mtu aondoke na neno ambalo nitalisema sasa na mtaitikia. Mimi nitasema damu, nyie mtasema ni uhai. Damu, damu.
Ni uhai, ni uhai.
Kwa ni matumaini yangu kila mtu ataondoka hapa huku akijua na akizingatia kwamba damu ni uhai, na ili tupate damu lazima tufanye nini?
Tuchangie.
Tuchangie. Ili tupate damu lazima tufanye nini? Tuwe na utaratibu wa kuchangia damu. Mko tayari kuchangia damu?
Ndio,
Mko tayari kuchangia damu?
ndio.
Wangapi wako tayari? Nawashukuruni. Sasa zoezi la damu kuchangia litakapoanza, nyote tutajipanga mstari kwenda kuchangia damu. Ndugu mkurugenzi mkuu, mimi sina mengi sana ya kusema, bali ni kuwashukuru na kuwapongeza kwa maana nyingine tena nawapongeza na makamanda wote walopiga bendi, wale askari wetu wa Field Force ambao walikuwa wanatulinda kona zote, lakini pia nawashukuru sana watembeaji wenzangu. Tumeanza amani na hamasa ile ya bendi, vijana nimewaona jinsi walivyokuwa wanarukaruka, nikajua hapa leo kumekucha.
Wanataka kupita tu mbele, wanaona askari hawawezi.
Lakini kundi maalum la hamasa, nawashukuruni sana, mmevaa mmependeza, na hivyo ndio tunavyotaka. Sasa lile ombi langu la kwamba kila mwezi, ni matumaini yangu mkurugenzi mkuu kalisikia na ataliweza kuliendeleza, kwa sababu tunahitaji damu, hasa tukizingatia damu ni damu ni.
Uhai, uhai.
Nawashukuru sana, asanteni sana.
Wazanzibari,